Hakika kuna sifa mbalimbali ambazo Diamond Platnumz huwa anapatiwa, na watu wengi wanasema kwamba Diamond Platnumz mara nyingi sana akiwa na watoto wake ni mtu ambaye anajali sana, anawapenda na vitu kama hivyo. Na uzuri kuna video mbalimbali ambazo Diamond Platnumz anafanikiwa kutuonesha Watanzania tuone namna gani ambavyo anawajali watoto wake. Hilo ni jambo ambalo hata sisi pia tunajifunza kwa namna moja au nyingine. Na unajua sasa hivi msanii Diamond Platnumz anajulikana wazi kabisa kwamba ana watoto wanne. Hapa kuna mtoto wa Hamisa, kuna mtoto wa Tanasha Donna, lakini pia bila kusahau kuna watoto wawili wa Zari the Boss Lady. Hawa ndio watoto wanaojulikana vizuri kabisa wa Diamond Platnumz. Lakini kuanzia mwaka jana kuna mabadiliko kidogo. Msanii Diamond Platnumz ni kama amejiengua kidogo, amejitenga kidogo na mtoto wa Hamisa Mobetto, na kiukweli kabisa Diamond pamoja na mtoto wa Hamisa hawajaonana kuanzia mwaka 2023 22 hivyo. Hivyo asilimia kubwa ya watu wengi wanajiuliza labda pengine yule sio mtoto wa Diamond Platnumz, kwa sababu hatujaona ukaribu wowote wa Diamond Platnumz pamoja na mtoto wa Hamisa Mobetto. Lakini leo hii kuna jambo jipya kabisa ambalo limeweza kuibuka, na jambo hili limeongelewa na kila mmoja. Watu wengi wanasema jambo hili Diamond Platnumz itabidi asiwe na upendeleo, afanye jambo hili kwa watoto wote ili watoto hawa waweze kuwa na furaha na vitu kama hivyo. Unajua huu mwaka Diamond Platnumz ameonana mara moja tu na mtoto wa Tanasha Donna, na hiyo ilikuwa ni mwezi wa kwanza, na hisi alikaa hapa kuanzia mwezi wa kwanza hadi mwezi wa pili na vitu kama hivyo. Lakini baada ya hapo alipoondoka tu Tanzania akaelekea Kenya, basi moja kwa moja msanii Diamond Platnumz hajaweza kupata bahati tena ya kuonana na mtoto wa Tanasha Donna. Hilo ni jambo ambalo watu wengi wanajiuliza kwa nini mtoto wa Tanasha Donna this time kama ametengwa kidogo na Diamond Platnumz. Hizi ni comments mbalimbali ambazo watu wengi wanaongelea huko Instagram, kwa sababu just imagine kwamba mwaka huu 2024 Diamond Platnumz ameshapata bahati ya kuonana na watoto wa Zari zaidi ya mara 5 kama sio mara 4. Alionana nao mara ya kwanza kabisa ilikuwa ni January, lakini pia akaja kuonana nao mwezi wa 3, akaonana nao mwezi wa 5, ameonana nao mwezi wa 7 pale, lakini pia this time tupo mwezi wa 9, na of course kwenye birthday ya Tiffah ilikuwa ni tarehe 6 mwezi wa 8, pia msanii Diamond Platnumz alikuwepo South Africa. Sasa imagine kwamba mwezi wa 7 alikuwa nao, mwezi wa 8 pia alikuwa nao, lakini pia mwezi huu wa 9 juzi hapa Diamond Platnumz ameonekana nyumbani kwa Zari the Boss Lady. Watu wengi wanasema hapa itabidi msanii Diamond Platnumz aangalie kwamba mtoto wa Tanasha Donna pia ni kama anamtenga hivi, na hilo ndio jambo ambalo watu wengi wanaongelea sana kwa Instagram, na of course tunajua namna ambavyo Diamond Platnumz ana upendo mkubwa sana kwa NJ, hivyo tunamuomba sana kwamba asimsahau sana NJ, ajitahidi labda baada ya muda fulani hivi anakuwa anaonana naye. Na uzuri wa mtoto wa Tanasha anakaa karibu kabisa na Tanzania. Hapa Tanzania na Kenya ni umbali mchache sana, hivyo watu wengi wanasema hapa Diamond Platnumz itabidi aweze kufanya juu chini, aweze kumfurahisha pia Tanasha Donna, kwa sababu Tanasha na imani kabisa kwamba akiona hizi video na picha mbalimbali Instagram, kuna maswali ambayo anakuwa nayo. Hilo ni jambo ambalo lipo na hatumuongelee kwa ubaya, na tunajua namna ambavyo Diamond Platnumz alivyo busy na nini, lakini tunamshauri tu kwamba Diamond Platnumz at least baada ya miezi miwili mitatu, basi moja kwa moja anatia mguu pale Kenya kumsalimia nani? Kumsalimia NJ pamoja na Tanasha Donna. Hilo ni jambo ambalo watu wengi wanamuomba sana Diamond Platnumz. Bana, tukutane hapo chini, andika comment yako mtangazaji. Naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na story mbalimbali. Nikushukuru sana na uwe na siku njema.